Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya Yanga na Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zinafanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania. Tumeshuhudia klabu hizo ikiwa moja ilikuwa ni bingwa, nyingine wakimaliza nafasi ya pili katika msimu wa mwaka 2019 2020, ambapo tumeweza kushuhudia vita ikahamia kwenye masuala ya usajili, ambapo tumeshuhudia Simba wameweza kushusha vifaa vipya. Pia kwa upande wa Yanga tumeshuhudia wakishusha vifaa vipya vya ndani, hata wachezaji wale wa nje, basi tumeweza kushuhudia wakifanya maajabu hayo, ambapo tumeweza kuona kwa sasa mpira umehamia kwenye masuala ya usajili, ambapo kila kikosi kinajiimarisha kwa sababu ya kufanya usajili makini ili kuhakikisha kwamba wakirudi katika msimu mpya wa 2020 2021, ambapo tumeweza kushuhudia ratiba rasmi imetoka, ambapo ligi zitaanza kutimua vumbi tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2020, ambapo tunaenda kushuhudia vikosi vipya vitaenda kutimua vumbi uwanjani, ambapo tuliweza kuona kwa upande wa klabu ya Yanga waliweza kutimua wachezaji 16. Kwa upande wa Simba wao mpaka sasa hivi kuna tetesi kwamba wameshawatimua wachezaji 7 katika kikosi cha nyuma, na kwa upande wa Yanga tumeshuhudia wakimtimua hadi kocha. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wanataka kutengeneza Yanga mpya ambayo itakuwa ni Yanga ya ushindi. Sasa siku ya leo tutaenda kukuletea kikosi cha kwanza cha Yanga, yani iko ni kikosi cha mauaji, na kikosi cha Simba cha mauaji, ambapo tutaenda kupa uchambuzi wa kina kwa wachezaji wote ambao wataenda kuanza sehemu ya kikosi cha kwanza katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021, ambapo wengi wakienda kuviangalia vikosi hivyo kwamba kwa sababu ni vikosi vikubwa vyenye majina makubwa, basi siku ya tarehe 18 mwezi wa 10 ambapo itakuwa ni mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, basi itakuwa ni kufa na kupona kwa mtu, kwa sababu vikosi vyote vitakuwa ni imara. Kwa upande mwingine basi tunakuambia kwa upande wa makocha basi klabu ya Yanga mpaka sasa hivi hawajatangaza kocha mpya, lakini kwa upande wa Simba kocha wao atabaki ni yule yule Steven Vandenbroeck, raia kutokea kule Ubelgiji, ambaye tulimuona ameanza kukinoa kikosi cha Simba. Kwa upande wa golikipa basi kwa upande wa Yanga golikipa atakuwa ni Metacha Mnata. Metacha Mnata ni moja kati ya magolikipa hatari sana barani Afrika. Pia akiwa anatumikia klabu ya Yanga tumemwona ni moja kati ya magolikipa ambao kwa sasa wamekuwa ni tishio kubwa sana na tunamwona ni moja kati ya magolikipa ambao wameweza kuisaidia klabu ya Yanga katika msimu uliopita. Ndiyo maana Mnata mpaka sasa hivi ameweza kubakizwa katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini kwa upande wa Simba golikipa atakuwa ni Aishi Manula ama Tanzania Wani. Huyu golikipa watu wengi tunamfahamu na tunamjua uwezo wake akiwa uwanjani, na Simba mpaka sasa hivi tegemezi la golikipa ni Aishi Manula, na ndiyo maana tumeona mpaka sasa hivi hawajaweza kufanya maboresho katika safu ya magolikipa, yani kufanya usajili. Ndiyo maana tunashuhudia magolikipa hao wawili Metacha Mnata pamoja na Aishi Manula basi watakuwa sehemu ya vikosi vya kwanza kati ya Simba na Yanga, ambapo Mnata atadaka Yanga, Manula atadakia Simba. Kwa upande wa fullback namba 2 basi kwa Yanga atachezeshwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari. Watu wengi tunamfahamu Kibwana Shomari ni beki mpya katika kikosi cha Yanga, ambapo alikuwa akitumikia klabu ya Mtibwa inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Lakini kwa upande mwingine Kibwana Shomari tumeuona uwezo wake, ndio maana Yanga wameenda kumchukua beki huyu ambaye ameenda kurisi nafasi ya Juma Abduli ambaye alitimuliwa. Kwa hiyo kutokana na uwezo wake wa kupanda na mipira na kurudi na mipira, basi atakuwa ndiye fullback namba 2 katika kikosi cha Yanga. Huku fullback namba 2 katika kikosi cha Simba atakuwa ni Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe ni moja kati ya wachezaji hatari sana kwa upande wa fullback namba 2, ambapo tunamuona ni moja kati ya wachezaji ambao wanaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma mpaka mbele, anaweza kudefense nyuma na kupeleka mashambulizi mbele. Kwa hiyo unapoambiwa wachezaji hao wawili Shomari Salum Kapombe pamoja na Kibwana Shomari, Kibwana atachezea Yanga kwa upande wa Shomari Salum Kapombe atakuwa Simba, na ifahamike mabeki yao wote wawili wanatokea mkoani Morogoro. Kwa hiyo jamani, katika safu za ulinzi naamini zitakuwa imara kwa upande wa Simba na Yanga kwa upande wa kulia, yani fullback namba 2.
Kwa upande wa fullback namba 3 basi kwa upande wa Simba atacheza Mohamed Hussein Tshabalala na kwa upande wa Yanga atacheza Yasin Mustafa. Yasin Mustafa ni moja kati ya ingizo jipya katika klabu ya soka Yanga, ambapo tumeshuhudia beki huyu katika msimu uliopita alikuwa na kiwango kizuri akiwa na Polisi Tanzania. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake basi Yanga wameona kwa sasa Yasin Mustafa atafiti sehemu ile ya fullback namba 3. Huku kwa upande wa Simba namba 3 atacheza Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ni moja kati ya mabeki namba 3 tishio barani Afrika. Tumemwona amekuwa na kiwango kizuri, ndio maana klabu ya soka ya Simba kwa sasa wanaamini katika upande wa namba 3 atacheza Mohamed Hussein ama Zimbwe Junior. Bwana, kabla tujaendelea mbali, tuambie kwa upande wako mpaka sasa hivi kwa upande wa fullback namba 2, namba 3, je, ni safu hivi mpaka sasa hivi inatisha? Ni Simba ama Yanga? Dondosha maoni yako hapo chini. Kwa upande wa 4 na 5 basi, kwa upande wa Yanga namba 4 atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Shaibu Ninja, na kwa upande wa Simba mchezaji atakayocheza namba 4 atacheza Joash Onyango. Tunaona kwa upande wa Yanga Shaibu Ninja, Abdallah Shaibu Ninja ni moja kati ya mabeki ambao walikuwa wanakata umeme sana tokea msimu ule ambao alikuwa akiuchezea Yanga, lakini tukaja kumuona aliuzwa. Kwa sasa ameweza kurejeshwa katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo naambiwa Abdallah Shaibu Ninja ni moja kati ya mabeki ambao watakuwa sehemu ya ulinzi wa namba 4 katika kikosi cha Yanga. Kwa upande wa Simba tumeona amemleta Joash Onyango, ni moja kati ya mabeki ambao wakiwa uwanjani waga wanahangaika muda wote, yani kumkaba beki, mipira ya vichwa, mipira ya chini, pia tackling anapiga. Kwa hiyo kwa upande wa namba 4 basi atakuwa anacheza Joash Onyango. Kwa upande wa namba 5 basi kwa Yanga atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa upande wa Simba atacheza Pascal Wawa. Bwana Pascal Wawa ni moja kati ya mabeki tishio sana. Tunamuona atakiwa na kikosi cha Simba kwa sasa, amekuwa ni muhimili mkubwa sehemu ya ulinzi katika msimu uliopita. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake alichokionyesha, basi kwa upande wa safu ya namba 4 atacheza Pascal Wawa. Huku kwa upande wa Yanga basi namba 5 atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ni ingizo jipya likitokea Coastal Union na Tanga. Kwa hiyo unavyoambiwa atapata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha Yanga kutokana na kiwango alichokionyesha. Hiyo ndiyo safu ya ulinzi ambapo mpaka sasa hivi tumekwambia kwa upande wa golikipa basi kwa upande wa Simba atakuwa ni Aishi Manula, huku Yanga ni Metacha Mnata. Kwa upande wa mabeki basi namba 2 kwa upande wa Yanga atakuwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibwana Shomari, namba 3 atakuwa ni Yasin Mustafa, namba 4 ni Shaibu Ninja, namba 5 ni beki anaofahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto. Huku Yanga kwa upande wa mabeki watakuwepo ni Shomari Salum Kapombe kwa upande wa namba 2, namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 atakuwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Joash Onyango, namba 5 ni Pascal Wawa. Ngoja tusogee sehemu ile ya viungo ama wapika mpira. Unavyoambiwa kwa upande wa viungo namba 6 kwa upande wa Simba basi atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude. Tumemwona Jonas Gerard Mkude akiwa na kiwango kizuri sana. Kwa hiyo kutokana na uwezo wake aliyouonyesha basi tutamwona atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Simba katika msimu mpya. Huku kwa upande wa Yanga namba 6 atacheza Mukoko Jean Tonombe. Mukoko Tonombe ni mmoja kati ya wachezaji wapya ambao tumeshuhudia wameweza kusajiliwa katika kikosi cha Yanga akitokea kule AS Vita, ambapo Yanga waliweza kuvunja mkataba wake na dau lake linakadiriwa kuwa ni kubwa sana. Tunamshuhudia ni mmoja kati ya viungo ambao wanakata umeme sana. Kwa hiyo unavyoambiwa Mukoko Tonombe atakuwa ni sehemu ya namba 6 katika kikosi cha Yanga. Huku pale pale viungo tunaenda kumaliza, maana viungo atakuwa ni watatu. Namba 8 katika upande wa kiungo wa Simba atacheza Larry Bwalya. Larry Bwalya ni ingizo jipya ama ni mmoja kati ya wachezaji wapya katika kikosi cha Simba, ambapo mchezaji huyu ametokea Power Dynamos ya kule Zambia na ni raia wa Zambia, ambaye ni kiungo ambaye wanamuita wenyewe box to box midfielder, yani anapiga pasi, anaachia, anapeleka huku. Kwa hiyo ni mmoja kati ya viungo wachezeshaji mahiri sana, ambapo tumeona Simba wameweza kumsajili kiungo huyu kuhakikisha kwamba safu ya kiungo inakuwa ikitengeneza mashambulizi mengi. Huyo si mwingine Larry Bwalya ambaye atacheza namba 8 kwa upande wa Simba. Huku namba 8 kwa upande wa Yanga atacheza mchezaji anayofahamika kwa jina la Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ni moja kati ya viungo machachari sana, ambapo tunamuona kiungo huyu akitokea katika klabu ya Kagera Sugar, basi amekuwa ni moja kati ya viungo hatari sana, na tunamuona Zawadi Mauya kwa sasa ataenda kuongeza nguvu katika safu ya kiungo ya pale kwa wanayanga jamani. Kwa hiyo unavyoambiwa Zawadi Mauya atakuwa sehemu ya kiungo namba 8 ama atakuwa kiungo mchezeshaji katika klabu ya Yanga.
Kwa upande wa klabu ya Yanga basi kwa upande wa namba 10, kwa sababu hapa tunaona tunaenda kutarajia wale viungo watatu wa katikati kwa sababu mifumo ni 4-3-3. Kwa upande wa namba 10, kwa upande wa Yanga basi atacheza Faisal Salum Toto. Faisal Salum Toto ni moja kati ya watoto ama ni moja kati ya viungo ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana katika msimu uliopita. Kwa hiyo kutokana na kiwango alichokionyesha basi atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Yanga na tunamuona amekuwa na uwezo mkubwa sana. Huku kwa upande wa Simba basi mtu atakaenda kucheza nafasi ya namba 10 atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama ama Mwamba Lusaka, ambaye ni mmoja kati ya wachezaji waliochukua tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu nchini Tanzania. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake alichokionyesha basi mwamba huyu wa Lusaka atacheza sehemu ya namba 10. Kwa hiyo tumeenda kutajia sehemu ya viungo ambapo kwa upande wa Yanga viungo wao atakuwa ni Mukoko Tonombe, Zawadi Mauya pamoja na Faisal. Kwa upande wa Simba atakuwa Jonas Gerard Mkude, atakuwepo kiungo anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama pamoja na Larry Bwalya. Sasa safu za mbele kule za ushambuliaji. Kwa upande wa Yanga basi unavyoambiwa kwa upande wa namba 7 ambapo mbele kule atakuwa namba 7, 9 na 11, yani 4-3-3. Kwa upande wa Yanga namba 7 atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda ni moja kati ya ingizo jipya ambalo Yanga wameweza kulifanya katika usajili huu mkubwa ambapo tumemshuhudia wameweza kumtoa katika klabu ya AS Vita na kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo kutokana na ujio wake Tuisila Kisinda atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wakisumbua safu za wapinzani. Kwa hiyo atakuwa anacheza kama namba 7. Huku namba 7 ya Simba akicheza Luis Jose Miquissone. Watu wengi tunamjua huyu Konde Boy ni moja kati ya wachezaji wasumbufu sana uwanjani. Kwa hiyo kutokana na uwepo wake basi unavyoambiwa timu pinzani huaga zinaogopa kwa sababu anaweza kuchukua kijiji na kupunguza. Vile vile kwa Tuisila Kisinda naye ni miongoni mwa wachezaji ambao huaga wanapunguza kijiji. Kwa hiyo unavyoambiwa kutokana na ujio wa huyu mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone pamoja na Tuisila Kisinda ndio watakuwa sehemu ya ushambuliaji katika klabu ya Yanga na Simba. Kwa upande wa namba 9 basi, kwa upande wa namba 9 Simba atasimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Mugalu. Chris Mugalu ni moja kati ya mastreka tishio sana barani Afrika akiwa anaitumikia klabu ya Power Dynamos ya kule Zambia. Lakini ukiachana hiyo basi tumemuona striker huyu kwa sasa atakuwa sehemu ya ushambuliaji katika klabu ya soka ya Simba, ambapo Simba wameweza kumwaga pesa nyingi sana kumsajili mshambuliaji huyu kutokea kule Power Dynamos ambapo alikuwa ni top scorer ama mfungaji bora katika ligi ya Zambia. Ukiachana hiyo basi kwa upande wa Yanga namba 9 atacheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Waziri Junior. Waziri Junior ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wameonyesha kiwango kizuri sana katika msimu uliopita akiwa na magoli 13 ambapo alikuwa akiitumikia klabu ya Mbao ambayo imeshuka daraja. Kwa hiyo Yanga wameona Waziri Junior atakuwa sehemu ya namba 9 ama sehemu ya mpachika mabao katika klabu ya soka ya Yanga. Huku namba 11 ama namba ya mwisho basi unavyoambiwa kwa upande wa Simba atacheza Bernard Morrison ama BM33 ambaye ni moja kati ya ingizo jipya katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo unavyoambiwa kutokana na uwepo wake basi Bernard Morrison atakuwa sehemu ya namba 11 na watu wengi tunamfahamu usumbufu wake. Huyu hatuna haja ya kumuelezea, kila mtu anamjua akiwa uwanjani huaga anafanya nini. Kwa upande wa Yanga namba 11 atamaliza Yakub Sogne. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wametua katika kikosi cha Yanga wakiwa huru, ambapo alitokea katika klabu ya Asante Kotoko ya kule Ghana, lakini huyu ni raia wa Burkina Faso. Kwa hiyo naambiwa kutokana na kiwango chake alichokionyesha basi klabu ya Yanga wameona wamchukue striker huyu, winga huyu machachari ambaye ana sifa ya kuwa na uwezo mzuri akiwa uwanjani. Basi unapoambia kwa upande wa safu ya ushambuliaji ya Simba atakuwa ni Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya pamoja na Bernard Morrison. Kwa upande wa Yanga basi atakuwa ni Waziri Junior, Yakubu Sogne pamoja na Tuisila Kisinda. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie je, katika hizo safu mbili ni safu ipi itaongoza kwa magoli na safu ipi ya kiungo ambayo itaweza kutoa assist nyingi za magoli? Je, ni ya Simba au ni ya Yanga? Ama ni safu ipi ambayo itaweza kulinda vizuri ili wasiweze kufungwa, yani sehemu ya ulinzi? Tudondoshe maoni yako hapo katika session ya maoni. Je, ni kikosi kipi ambacho kitakuwa ni tishio cha Simba ama cha Yanga? Leo tunataka tujue kati ya Yanga na Simba ni watu gani ambao wanaongoza kwa kucomment katika channel yetu. Tudondoshe maoni yako hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi. Tunachokusihi tu ni usubscribe, usiache kushare, kucomment na kulike video hii. Asante, bye bye.